Ndugu zangu, Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii ilipaswa kuwa imeadhimishwa siku ya Alhamisi Kuu, siku ambapo Bwana Yesu aliiweka hii sakramenti ya Ekaristi. Lakini kwa kuwa Alhamisi Kuu iko ndani ya Juma Kuu, juma la mateso ya Bwana, kanisa liliweka sherehe nyingine, siku nyingine ambapo waamini tutakuwa na nafasi ya kusherehekea kwa wazi, kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa bahati mbaya, mwaka huu kumekuwa na mapambano haya dhidi ya virusi vya korona, na hivyo zile shamra shamra za Ekaristi zinaweza zisiwe kadiri ya mazoea, ikiwa ni namna mojawapo ya kupunguza misongamano na fursa ambazo zinaweza kusababisha maambukizi haya ya virusi vya korona yakaenea. Hata hivyo, tubaki na wazo la msingi kwamba hii ni sherehe kubwa ambapo tunatakiwa kuwa na furaha, si furaha ya watu wawili watatu pamoja, furaha ya ndani ya kila mmoja anayefahamu uzito wa mafumbo ya Ekaristi Takatifu katika kanisa na katika maisha yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni sherehe yetu, tunasherehekea mwili na damu ya Kristo ambayo ni zawadi yetu. Tumekuwa na misemo ambayo inadokeza umuhimu wa Ekaristi Takatifu. Msemo mmoja ni hii salamu niliyoitumia, Ekaristi Takatifu chemchemi ya uzima wetu. Ni sentensi fupi, lakini ukitafakari na ukaona umuhimu wa chemchemi, mahali ambapo hakuna chanzo kingine cha maji, unaweza ukatambua kwa nini tunaona Ekaristi ni muhimu sana katika maisha ya mwamini. Chemchemi ya maji, mahali ambapo kuna uhaba wa maji, inakuwa ndio roho au ndio uzima wa watu na viumbe vingine vinavyotumia maji. Na hivyo hata kanuni zinatungwa za kusimamia na kulinda chemchemi hiyo au hizo, ili isije kakauka chemchemi hiyo na hivyo viumbe hai vikaangamia. Kwa mtazamo huo huo, tunaiona Ekaristi kuwa ni chemchemi, na ni chemchemi ya uzima wetu. Bila chemchemi hiyo tunakosa nguvu na hatimaye tunapoteza uzima, uzima wa kiroho na hata uzima wa kimwili. Salamu hiyo inadokeza wazi wazi umuhimu wa Ekaristi katika maisha yetu. Tunayo salamu nyingine, Ekaristi Takatifu ni ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Hii tumeitumia tangu mwaka 2000 wakati wa Jubilei Kuu, na haikutungwa hapo, ni maneno ya hekima ya watakatifu mashuhuri kama Mtakatifu Agustino. Kwa hali hiyo, salamu hii na yenyewe inabeba fumbo kubwa la umuhimu wa Ekaristi. Ni ishara ya umoja. Kama ni ishara ya umoja, manake kila tunapoiona Ekaristi tunakumbuka wito na wajibu wa kuwa wamoja. Ni ishara ya umoja, wa kuwa wamoja. Wamoja nani? Mtume Paulo ameeleza vizuri kwenye somo la pili kwamba katika Ekaristi Takatifu Tunafungamana na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ni ishara ya umoja wetu na Yesu mwenyewe. Amesema kwenye Injili, mimi mwili wangu ni chakula cha uzima, damu yangu ni kinywaji cha roho na uzima. Kwa tunapoona Ekaristi, tunapotafakari Ekaristi, tunakumbuka wajibu wa kuwa katika umoja, wa kudumu katika umoja na Yesu mwenyewe. Ni ishara ya umoja. Hali kadhalika ni ishara ya umoja kati yetu sisi wenyewe. Mtume PAULO anasema tunashiriki mkate mmoja na kikombe kimoja. Kwa kuwa tunashiriki mkate huo mmoja, basi sisi wote tunakuwa wamoja, kwa sababu kinachotufanya tuwepo chanzo chake ni kimoja. Sisi wenyewe tunapaswa kuungana katika umoja, sisi waamini ambao ni viungo vya mwili wake YESU KRISTO mwenyewe. Kwa hiyo Ekaristi ni ishara ya umoja kweli kati yetu na KRISTO. Tuungane na KRISTO ni ishara ya umoja kati yetu sisi wenyewe, kwa kuwa tunachota chemchemi ya uzima kutoka kwa Yesu mwenyewe. Ni kifungo cha mapendo. Ekaristi inapungua utukufu wake kama wanaoshiriki wametindikiwa mapendo. Ekaristi na mapendo vinakwenda pamoja. Ndio maana Mtume PAULO alikuwa mkali sana kwa Wakorinto na wale aliowahubiria, alipoona kwamba wanatumia fursa za adhimisho la Ekaristi kuonyesha utajiri, uwezo wa kifamilia, na hivyo wasiokuwa na uwezo waliachwa. Aliona kuna kasoro kwenye jumuiya za kanisa la kwanza walipokuwa wanatumia huo mlo mtakatifu wa Ekaristi kubaguana. Hata alikemea mara kadhaa alipoona kwamba watu wanaenda kushiriki Ekaristi ile hali wamekwisha kosa mapendo huko wanakotoka. Anafundisha hilo hilo, Ekaristi ni ishara ya umoja, ni kifungo cha mapendo. Kama ni kifungo, maana yake Ekaristi inamzuia mtu asikimbie, asiende mbali na wajibu wa mapendo. Tunapokea Ekaristi turudi nyuma na kufikiria, je, nimetimiza wajibu wa mapendo? Kama tumepungukiwa wajibu wa mapendo, basi Ekaristi inatukumbusha kurudi kwenye wajibu huo wa mapendo. Ningependa leo kuongeza zaidi ya kusema Ekaristi ni chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi ni ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Ninaona wazi wazi ndani ya Ekaristi kwamba Ekaristi ni ishara ya huruma ya Mungu. Ekaristi ni ishara ya huruma ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu iliyoko ndani ya Ekaristi ambayo inaonekana katika umbo dogo la mkate tu na divai, inaonekana namna ya Mungu ya kumfikia mwanadamu kwa urahisi. Hiyo moja. Pili, nguvu iliyoko ndani ya Ekaristi na uhalisia wake kwamba ni Yesu mwenyewe mzima aliyeona hawa watu nawapenda upeo, nitabaki namna gani kwao? Akaamua kuacha mwili na damu yake katika ishara ya Ekaristi. Alikuwa anadhihirisha huruma yake kwetu, kwa sababu alijua pamoja na utakaso anaopata watakwama hapa na pale. Kwa hiyo akaweka nguvu kubwa kwamba nitashuka ile ile sadaka nitakayoitoa Kalvari, hiyo hiyo waiadhimishe kila siku wakiweza. Nishuke tena nitende yale yale niliyotenda Kalvari, wapokee, wanipokee, nikae moyoni mwao.